Oh, haleluya! Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi. Haleluya, maana Bwana Mungu Mwenyezi.
Apambola biso.
Basi acha tuombe Mungu kwa wakati huu.
Tika tosambela Nkolo
Mbele tutaendelea na maneno ya Mungu.
avant tokoba na liloba Nzambe.
Basi tuombe.
Tobondela.
Mtakatifu Bwana majeshi, tuko mahali hapa siku ya leo mara tena, tarehe 3 mwezi wa 9.
Ya solo.
Si kwa mapenzi yetu bali kwa mapenzi yako.
Ya solo Nkolo.
Ulipenda tusimame mahali hapa kwa siku ya leo, na tuna imani ya kwamba unatuhitaji, na tuna imani ya kwamba wewe uko mahali hapa unataka tukuite na tukuambie kile tunachokihitaji. Mungu, ndiyo maana tuko mahali hapa tunasema kubali kukutana na wenzetu ambao wako nyumbani, ambao hawakupata neema ya kuwa ni Mungu. Basi siku ya leo tuko mahali hapa tunataka kusoma neno lako. Tuna imani ya kwamba maneno yako ni maneno ya uzima ambayo yanatufundisha zaidi yaliyo mema. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi. Tunaomba kwa wale ambao wako nyumbani watakaoweza kusikia mahubiri haya yaweze kuwajenga, nasi pia ambapo tuko mahali hapa yatujenge pia. Asante kwa sababu tuna imani ya kwamba maneno yako yanatuhubiri usiku na mchana, na ni hivyo tuna imani ya kwamba utaendelea kutuhubiri kwa siku ya leo kupitia jina lako Yesu Kristo. Tunaomba tukushukuru, mfalme wa amani. Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ndiyo, bila kukawia tutaendelea kufungua vitabu vyetu
Sakoumela te. Tokokoba kofungola ba Bible
na kusoma neno la Mungu
mpe kotanga liloba ya Nkolo.
kama jinsi nimeweza kuandika kwenye group
Lokola nakomaki yango na groupe,
ya kwamba siku ya leo tutaongelea juu ya nguvu ya mapenzi.
mokolo ya lelo tokosolola mpona makasi ya bolingo.
Ni muda mrefu sana tunahubiri, tunaongelea juu ya ndoa,
Eza ntango molai tozoteya mpona libala,
na kweli tuko tunaendelea kukimbilia kufika kikomo cha mahubiri haya.
tozokoma penepene ya kosilisa mateya oyo.
Mnamo wiki mbili zilizopita
2 semaines eleki,
tulizungumzia juu ya kujenga ukaribu pamoja na kusikiliza.
toteyaki mpona kotonga bomoko mpe koyoka.
Kusikiliza zaidi
Koyoka nde ezalaki mingi.
ni kitu kizuri sana kusikiliza,
Koyoka ezalaka eloko ya malamu.
na tuliongelea hiyo zaidi.
Yango tosololaki mingi mpona yango.
Na leo tutaongelea juu ya nguvu ya mapenzi.
Lelo tokosolola mpona makasi ya bolingo.
Ndiyo tunasikia mapenzi, mapenzi,
Toyokaka bolingo bolingo.
na kila mtu anajua tunapoongea mapenzi anajua tunaongelea nini.
Moto nyonso ayebi soki tosololi mpona bolingo, ayebi tozosolola mpona nini.
Mungu mwenyewe ni Mungu wa upendo.
Nzambe ye moko aza Nzambe ya bolingo.
Ni kwa sababu ya mapenzi yake ndiyo maana alimtuma mwana wake wa pekee ili aje afe kwa ajili yetu.
Mpona bolingo na ye yango wana apesaki biso Yesu Kristu mwana na ye alinginda mpona aya kokufa mpona biso.
Na Yesu Kristo peke yake akakubali kabisa kuja ili atuokoe na dhambi.
Mpe Yesu Kristu andimaki koya kokufela biso mpona kobikisa biso na kati ya masumu.
Jana nilipokuwa na gari natoka kazini, kweli waliongelea zaidi juu ya dhambi.
Lobi na utaki na mosala na ye kotala basololaki mingi mpona masumu.
Nilifuata programu hiyo zaidi, watu waliongelea sana juu ya dhambi. Dhambi ni nini?
Natalaki programme wana babandaki kosolola kaka mpona masumu, masumu eza nini?
Na kila mtu alisema kivyake.
Mutu na mutu apesaki réponse ndenge na ye.
Watu wakasema hapana, kumlazimisha mtu kukamata vaccine ni dhambi.
Bato mosusu balobi kotindika bato bazwa vaccin na makasi eza masumu.
Mwingine wakamuuliza dhambi, wewe unaona kwamba dhambi ni nini kwako?
Batuni mosusu, yo omoni masumu eza nini mpo na yo?
Akasema kuharibu mazingira, kutupa mauchafu ndani ya pori, kweli hiyo ni dhambi.
Moto mosusu ayanoli alobi kobwaka basaleté, basachets na kati ya bazamba eza masumu mpe.
Nikasikia kila mtu anavutia kwenye sehemu yake tu.
Nayokaki mutu na mutu azotala na miso na ye nini eza lisumu.
Nikasema hawa watu hawataki kuongelea juu ya maneno ya Mungu, wanataka kuonyesha tu makosa ni nini. Wanaona kwamba makosa tayari wanaweka ni dhambi.
Bato oyo balingi kosolola liloba ya Nzambe te, me balingi kosolola mpona kosala mbeba, me batie mbeba ekomi lisumu.
Mimi siamini kwamba nikitupa uchafu pale porini kwamba kweli nimefanya dhambi.
Ngai nandimi te soki nabwaki matiti na kati ya zamba ou bien saleté na zamba nasali lisumu te.
Najua nilifanya kosa,
Nasali nde mbeba.
lakini najua pamoja na hiyo tena kwamba uchafu unatupiwa ndani ya uchafu.
Nayebi saleté babwakaka yango na kati ya saleté.
Na mimi najua hapa porini ni sehemu ya uchafu, nikitupa uchafu ndani ya uchafu najua kwamba sijafanya dhambi.
Ngai nayebi na zamba eza place ya saleté, soki nabwaki saleté na zamba nasali mbeba te.
Lakini kwa sababu ya afya yetu
Mpona santé na biso
ni makosa kutupa uchafu ndani ya pori.
eza lisumu kobwaka basaleté na kati ya zamba.
Lakini sio dhambi kwa sababu sijamkosea Mungu.
Me eza lisumu te mpona nasali Nzambe te, lisumu eza nde mbeba.
Hivyo watu huwa wanachanganya mambo sana.
Bato bazosangisa makambo.
Dhambi nikimkosea Mungu, nikifanya yani nikivunja mojawapo ya amri za Mungu, hiyo nimefanya dhambi.
Lisumu eza soki nasali nabuki mobeko moko, nakei na nsima mobeko moko nde nasali lisumu.
Lakini eti nimekula nyama nyingi nimefanya dhambi, hiyo siamini.
O soki nalie misuni ebele nasali lisumu te.
Na hiyo sio dhambi, hapana.
Wana eza lisumu te.
Ninaharibu mwili wangu mwenyewe, lakini sio dhambi.
Nazobebisa santé na nganga moko, me eza lisumu te.
Na ni hivyo.
Eza bongo.
Basi hapa tunaongelea juu ya mapenzi.
Awa tolingi tosolola mpona bolingo.
Basi tusome neno la Mungu katika kitabu cha Waefeso 5:1 hadi 2. Tusikie neno la Mungu linasema nini.
Tokotanga liloba ya Nzambe na kati ya Baefesien 5:2. Tangi na Lingala.
Ndiyo.
Bolinganaka ndenge Kristu alingaki biso, ye amikabaki mpo na biso, lokola libonza oyo esepelisaki Nzambe. Amen.
Amena.
Soma Kiswahili.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo, kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato.
Amena.
Amen.
Eti tumfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa.
Bible elobi tolanda Nzambe lokola bana oyo balingamaka.
Kitabu hiki cha Efeso,
Livre ya Baefesien
kitabu cha Waefeso kimeandikwa na Mtume Paulo kama tunajua.
ekomami na Paul.
Paulo ameandika barua hii
Paul akomaki mokanda oyo
akitaka kusaidia Wakristo
alingaki asalisa bandimi
ili kuwajenga moyo,
mpona kotia bango molende.
kutaka kuwaonyesha Mungu ni nani,
Alingaki kolakisa biso Nzambe aza nani,
Yesu Kristo ni nani.
Yesu Kristo aza nani.
Zaidi shabaha yake ilikuwa ni hiyo, Yesu Kristo ni nani.
Ntina ya Paul ezalaki Yesu aza nani.
Na hapa aliandika wakati alikuwa katika kifungo,
Oyo Paulo akomaki mokanda oyo ndenge yere bakangaki ye.
wakati wanasema kwamba eti mnao miaka 60 wala 61 mbele ya Yesu Kristo, wala nyuma ya Yesu Kristo.
Akomaki mokanda oyo après liwa ya Yesu Kristo.
Basi hapa akaandika barua hii
Akomaki mokanda oyo
ili kulijenga kanisa,
mpona kotonga lingomba.
kutaka kusema kwamba Kristo ndiye kichwa cha kanisa,
Koloba Kristu nde aza mutu ya lingomba.
ni yeye ambaye analijenga kanisa.
Ye nde mutu atongaka lingomba.
Kama hajengi kanisa, eti walijengao wafanya kazi bure.
Soki Yesu atongi lingomba te, baoyo Lingomba basali mosala ya pamba.
Na kutaka kuonyesha kwamba kabisa tusimame kwenye msimamo mzuri, yani kwenye msingi mzuri. Yesu Kristo ndiye msingi.
Mpe kolinga kolakisa biso ifo totelema na place ya malamu, na nzela ya malamu, mpo Yesu nde aza nzela oyo ekomema biso na lola.
Na kutaka kuonyesha zaidi Wakristo waogope sana kutenda dhambi
Mpe kolakisa bandimi kobanga kosala masumu
na kumwogopa Mungu zaidi.
mpe kobanga Nzambe mingi.
Tutamwogopa Mungu tukizishika amri zake.
Tokobanga Nzambe soki tozotosa mibeko na ye.
Basi hapa anataka kuonyesha kwamba
Wana alingi kolakisa
tumfuate Mungu kama watoto wake,
tolanda Nzambe lokola bana na ye,
kama jinsi peke yake anatupenda.
lokola ye moko alingi biso.
Tuenende katika upendo wake
Tokende na kati ya bolingo ya Nkolo
kama jinsi Kristo naye alivyoenenda
lokola Kristu akendaki,
na jinsi alivyofanya akajitoa kwa ajili yetu.
mpe ndenge Yesu asalaki komipesa mbeka mpo na biso.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Sasa hapa tunataka kuongelea juu ya nguvu ya mapenzi.
Awa tolingi tosolola mpona bokasi ya bolingo.
Haya mapenzi ambayo Yesu Kristo alionyesha kwetu
Oyo bolingo Yesu alakisaki epai na biso,
yangelikuwa mazuri, yangelikuwa vizuri na sisi hayo hayo mapenzi tuyaonyeshe katika ndoa zetu.
elingaki na biso tolakisa bolingo wana kaka na kati ya mabala na biso.
Ingelikuwa vizuri hayo hayo mapenzi tuyaonyeshe katika watoto wetu.
Elingaki ezala malamu bolingo wana tolakisa na bana na biso.
Na watoto pia wawe na mapenzi kwa wazazi wao vivyo hivyo jinsi Yesu Kristo alitupenda.
Bana mpe balakisa baboti na bango bolingo lokola Yesu ndenge alingaki biso.
Ndoa zetu
Mabala na biso
zinakosa amani kwa sababu ya upendo,
ezangi kimia mpona bolingo,
kwa sababu ya ukosefu wa upendo.
mpona kozanga bolingo.
Unapokosekana upendo, unapokosekana kati yetu,
Bolingo soki ezangi na kati na biso,
na hapo tunapatwa na shida
yango wana mikakatano ezwaka biso.
na tunaona kwamba ndoa zetu zinayumbayumba.
Yango wana tozomona mabala na biso ezozwama na mopepe kaka.
Na wakati mwingine utakutana na familia wanaanza kukokotana,
Yango wana kokuta mabota babandi kobendana,
wanaanza kushutumiana.
babandi kotindikana.
Kama kuna vitu haviendeki vizuri katika nyumba,
Soki makambo ezokende malamu na kati ya libala te,
utasikia mmoja anaanza kusema kwamba hapana, hii ni mkoshi nimeleta nyumbani mwangu.
mosusu akoloba oyo eza libabe nazwaki na ndako na nga.
Huyu mwanamke niliyemuoa ni mkoshi kabisa.
Mwasi oyo nabalaki aza libabe epai na ngai.
Wakati nilikuwa kabla sijamuoa, nilikuwa nafanya biashara yangu inaenda vizuri,
Ere nabalaki ye nano te, nabandaki kosala mombongo na ngai eke malamu, mosala na ngai ebandaki kokende bien.
nilikuwa nafanya kazi zangu zinaendeka vizuri. Lakini sasa tangu nienda kumleta huyu mama,
Depuis nazwi mwasi oyo,
ni shida tu, hakuna kinachoendelea,
ekomi mikakatano na mikakatano, eloko ezokende malamu eza te,
ni giza tu, hakuna mwangaza.
molili kaka, lumière ata moko eza te.
Na sasa mwanamke naye kwenye yupo naye anasema tangu nilikuwa kwa mama zangu kwa kwetu,
Mwasi mpe place azali, depuis nazalaki na baboti na ngai, nabandaki kosala mombongo na nga,
nilikuwa nafanya biashara. Hata wamama walipotaka kwenda kuuzisha vitu sokoni,
ata bamama na ngai balingaki bakende koteka eloko,
walikuwa wanapitia kwangu kuniambia kwamba niguse kwenye biashara yao ili wauzishe.
babandaki koyebisa ngai natia loboko na ngai na biloko na bango mpona bateka.
Na nilipokuwa nafanya hivyo,
Ere nabandaki kosala bongo,
kweli watu walikuwa wanauzisha biashara yao vizuri sana.
ya solo baboti na ngai babandaki koteka biloko malamu.
Sasa ni mimi mtu ambaye nimebarikiwa sana nyumbani kwetu.
Ngai nazalaki lipamboli na kati ya ndako na biso.
Tangu nyumbani wazazi wangu wananiambia kwamba kweli nimebarikiwa sana.
Na ndako na biso babandaki kobenga ngai bénédiction malamu.
Lakini tangu nimefikia mwa hii nyumba
Mais depuis nabali mobali oyo, eloko ezokende liboso eza te.
hakuna kinachoendelea. Inawezekana huyu baba huyu ni mkosi kabisa.
Ntango mosusu mobali oyo aza libabe,
Sijui kwa nini nimeolewa.
nayebi te mpo na nini nabali na mobali atondi mababe.
Ni huyu mama, ni huyu baba, hakuna mwingine.
Papa oyo kaka bambindo etondi ye.
Sasa unakuta kila mtu anashutumia mwenzake.
Okuta mutu na mutu azotindika libabe nyonso na moninga.
Sasa kuliko kutafuta shida, wajue shida ni nini.
Ole baluka problème euti wapi,
Hapana, wanaona tu Ni mzigo kwa mwingine.
Bamoni kaka mutu na mutu aza mokumba mpo na moninga.
Huyu nitamwacha tu nipate amani.
Oyo ifo toboyo natika ye mpo na nazwa kimia.
Ni heri tu nimwache tu.
Eza malamu mpo na naboya ye.
Sasa unajikuta wote wanakosa msimamo.
Sikoyo kokuta bango nyonso bazangi nzela,
Wanakosa kwenye wanasimamia kabisa.
bazangi esika oyo batelemeli.
Sasa ni kushutumiana tu.
Bakomi kaka koloba kaka oyo nde asali oyo, oyo nde asali oyo.
Kila mtu sasa, inawezekana kila mtu akipata kazi
Sikoyo soki motu nyonso azwi mosala,
inakuwa tu ni kujipenda peke yake.
akomi komilinga ye moko, akomi kobatela eloko.
Anaanza kuficha. Kama ni mama anakipata pesa anaficha.
Soki mama azwi mwa mbongo, akomi kobatela yango, kopimela mobali na ye.
Najua huyu mume akipata, akiziona hizi pesa hizi
Soki mobali na ngai amoni mbongo oyo,
zitaenda na zitaharibika tu.
akozwa yango mpe ekobeba kaka pamba.
Naye mama kwenye iko huyu mama akiona hizi pesa nikimupa nazo
Mpe mobali esika azali alobi, soki mwasi na ngai amoni mbongo oyo napesi ye,
zitaharibika, sitajua zilifanya kazi gani.
ekokende kaka lokola ndenge mai ekitaka kaka.
Kwa hiyo hizi pesa sitamuonyesha huyu mama.
Mbongo nazwi, nakoki kolakisa mwasi na ngai te.
Huyu mama inaonekana kwamba kabisa ni mkosi nyumbani mwangu.
Mwasi oyo namoni aza libabe na ndako na nga.
Ni mama wa kujipenda tu, wa kujipenda tu.
Aza mwasi oyo amilingaka ye moko.
Hana mawazo ya familia ndani mwake.
Aza ata na makanisi ya libota na mutu na ye te.
Pesa zikiingia nikimwekesha tu basi.
Soki mbongo ekoti na pesi ya bomba, ekosila kaka bongo.
Siku mbili nikija kumuuliza pesa, simeona nimenunua nguo ya mpya.
2 jours soki ekotuna ye mbongo eza wapi, osomoni nasombaki elamba ya sika.
Sasa ulinunulia nguo?
Yo osombelaki ngai elamba?
Siku niambie vizuri ni mara ngapi ushanunulia nguo?
Yebisanga malamu, combien de fois si osombeli ngai elamba?
Hapana, mimi nilikuwa sokoni kwa nikakuta mama fulani alikuwa na manguo anauza, na mimi nikachukua mbili.
Nakendaki na ngai na wenze, namoni mama wana na bilamba kitoko, nga mpe nazwi mibale.
Sasa mwanamke, nimekuwekesha pesa zote zimeenda.
Yo mutu nabombisi yo mbongo, sikoyo oke kosala mbongo kaka bongo.
Je, uliomba?
Eske osengaki ngai napia yo?
Mimi nitaomba namna gani?
Nakoki kosenga yo mbongo ndenge nini?
Nilijua kama nilikuomba hautanipa.
Soki nasengaki yo mbongo, olingaki opia nga te.
Basi kama unaona kama nilifanya vibaya, basi nimejikopesha, basi nitakulipa siku na siku.
Soki omoni nasalaki mabe, na defisi, soki nazwi nakofuta yo.
Chukua tu, hakuna kukopesha, hizo zimeenda hizo.
Eza kaka kozwa kaka wana, eza kodefisa te, ekei.
Acha kudanganya kama utakopesha. Mtu ajikopeshaki mwenyewe.
Tika kokosa oyo odefisi mobali na yo we mwasi na yo, moto adefisaka ye moko te.
Haya. Zinaenda hizo baba, acha samehe tu, anze upya.
Wana ekei kaka, tika kaka, limbisa kaka.
Kwa sababu ukisema kwamba kulipe ni wewe tena ndio utajibu.
Soki olobi kaka eza kaka yo moko lisusu okomifuta.
Anajua ni wapi atakufinyia na utazilipa zile pesa na kuja kukupatia tena nazo zile pesa hizi.
Ayebi kaka kofina yo esika moko boye, kopia ye pe mbongo, pe mbongo wana nde akoya kofuta yo.
Na ni wewe tena ndio ulimpa nazo.
Yo oyo opesi ye,
Tena nakurudishia na kuambia basi nalipa ile deni.
pe yo nde azongisili yo, alobi nafuti sikoyo mbongo wana.
Basi mwisho unaacha tu ile deni umejilipa.
Na suka kaka otiki kaka yo moko mifuti.
Na ndio maana hakuna mwenye anajikopeshaga mwenyewe, hamna.
Na bongo moto oyo amidefisaka aza te o.
Umekula mali yako.
Olie olie nde bozwi na yo.
Ukipata zingine utaendelea.
Soki ozwi, tozwi mosusu tokokoba.
Sasa na ni hivyo unakuta huyu kila mtu anashutumia mwingine.
Okokuta kaka na kati ya libala oyo atindiki, oyo atindiki moninga.
Sasa kama ni baba amepata naye huko huko pufu.
Oyo soki azwi mpe ye mpe kaka ndenge wana kaka atindiki.
Sasa mnajikuta mnaishi maisha ndani ya nyumba kama wizi tu.
Bokuti na kati ya libala bokomi lokola bamiyibi.
Mnaishi kama wezi tu.
Bokomi lokola bamiyibi.
Hakuna mwangaza ndani ya familia.
Lumière na kati ya libota eza te.
Ni kujificha ficha tu, kuficha ficha tu.
Bokomi kaka molili molili kaka na kati na bino.
Sasa hapo unakuta kwamba upendo unaonekana kwanza unaanza kupoa.
Okokuta bolingo na kati na bino ekomi kokita.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Kila mtu anapigania mwili wake.
Mutu na mutu azobunda mpo na nzoto na ye moko.
Kila mtu anapigania familia yake.
Moto na moto azobunda mpo na libota na ye moko.
Huyu akipata huku basi, tumesikia kwamba wazazi wangu wameugua huku.
Naomba hela yangu mke wangu. Naomba pesa yangu leo. Siletee upumbavu hapa. Naomba hela yangu. Naomba hela yangu milioni 3 iko wapi? Usiangalie.
Milioni 3 iko wapi? Naomba uniambie iko wapi hela yangu, usiniangalie. Milioni 3 yote iko wapi? Kila sehemu niangalia umechukua pesa yangu wewe.
Pesa chukua, nimempeleka mama hospitali.
Haiwezekani milioni 3 yote hospitali mpeleke milioni.
Haiwezekani kitu gani?
Mimi mama yangu alikuwa anaumwa juzi, nimetumia shilingi 50,000.
Kitu gani?
Wewe milioni 3 yote kwa matumizi gani eti? Naomba uniambie vizuri, naomba uniambie vizuri leo. Mkiwa uniambie pesa yangu iko wapi?
Nimeshakwambia nimempeleka mama hospitali.
Haiwezekani milioni 3 yote umpelekee mama yako, haiwezekani.
Siwezi kumpeleka mama yangu hospitali kwenye hospitali za ajabu ajabu.
Na bila kuniambia mume wako.
Mama yangu hawezi kwenda kwenye
Wazazi wangu wameugua kule,
Oyo soki azwi oyo, nayokaki baboti na nga babeli.
basi nimetuma pesa hizo.
Na mbongo nazwaki natindi epai ya baboti na nga.
Mwingine hivyo hivyo, hakuna kuongelea pamoja,
Mosusu kaka bongo. Bazosolola liloba moko te.
na ndipo unakuta kwamba mambo nyumbani yanaharibika.
Yango wana kokuta makambo na kati ya libala ebebi.
Kweli siwezi kusema kwamba upendo ndio suluhisho ya kila kitu nyumbani,
Nakoki koloba te oyo bolingo nde eza eyano ya eloko nyonso na kati ya ndako te.
lakini kama watu wanaishi kwa upendo,
Mais soki bato baza na kati ya bolingo,
wanasaidiana kutatua shida kwa upendo,
bakoki kosalisana mpona mikakatano nyonso na kati ya bolingo.
kwa sababu watakaa chini wanaongelea
Mpona bakovanda na se kosolola mpona likambo oyo baza na yango, baproblème oyo baza na
shida wanazo katika upendo, na kama wanasema watajua kwamba labda tutakopesha, hatuna uweza,
kati ya bolingo. Soki bamoni mikakatano baza na yango, balobi: "Ah, mpasi oyo ekomeli biso, tika todefisa mbongo, tokozongisa soki tozwi."
basi wanakopesha hivyo kwa sababu ni hivyo.
Bakodefisa moto mosusu mpona bayebi baza na mikakatano.
Na kama hawakupata namna, hawana namna yoyote, basi wanamwachia Mungu, wanasema basi tumwachie Mungu na tuombe Mungu kwa umoja,
Soki basali nyonso bakuti baza na eloko moko te, bakoloba: "Totikela kaka Nzambe, tobondela Nzambe na bolingo moko."
na Mungu atawabariki wote kwa sababu wako kwa umoja.
Mpe Nzambe akopambola bango nyonso mpo baza na kati ya bomoko.
Kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba eti mkiwepo wawili watatu na mkiomba kwa jina langu,
Mpo liloba Nzambe eyebisi biso, soki boza mibale ubie misato bokobondela mpo na nkombo na nga,
na mimi nitakuwa katikati yenu.
nga mpe nakozala elongo na bino.
Lakini kama kila mtu yuko kivyake,
Mais soki mutu na mutu aza na côté na ye,
Mungu hawezi kuwa katikati yenu wakati kuna mafarakano.
Nzambe akoki kozala elongo na kati na bino te na mpo na bino boza na mikakatano.
Na baraka utakuta inakimbia huko, sasa Mungu atajua, unamchanganya, unachanganya mwenyewe, atajua atambariki nani amwache.
Mpe lipamboli na bino ekokima bino mpo na bino moko. Nzambe azomituna akopambola nani,
Hiyo sio baraka, naona kwamba anaendelea kuletea laana tu.
mpo Nzambe akoloba na azopambola bino te, azomemela bino nde mababe.
Na ndio maana naye anakunja mgongo, anasema basi mpigane kwanza, siku mtamaliza mtaniita,
Nde yango wana Nzambe apesaka biso mokongo, alobi: "Bobunda nano, jour bokosilisa bitumba, bokobenga nga,
na mimi nitakuwa katikati yenu na nitawabariki kwa sababu muko na mapenzi.
nga mpe nakozala elongo na bino mpe nakopambola bino." Haleluya! Mpo boza na bolingo. Amen.
Katika upendo watu wanaweza kuwa na nia mbalimbali,
Na kati ya bolingo, bato bakoki kozala na makanisi ya ndenge na ndenge,
kwa sababu kila mtu amezaliwa jinsi alivyo,
mpo na moto na moto abotami ndenge azali.
lakini kwa sababu ya upendo
Mais mpo na bolingo,
mimi naweza kuwa na mawazo yangu tofauti na mawazo ya mwenzetu,
ngai nakoki kozala na makanisi na nga différent na makanisi ya mosusu,
lakini tunajadiliana kwa upendo
mais tosololi na kati ya na elongo na bolingo,
na tunafika mwisho kwa sababu tumeongea kwa upendo.
mpe tokomi na suka mpo tosololi na elongo na bolingo.
Lakini kuna wengine utakuta nyumbani
Mais bamosusu okokuta bango na ndako,
hawezi, kama ni mwanamke wala mwanamume, hayuko huru kuongea kwa mawazo yake.
mwasi mpe mobali aza libre te kosolola makanisi oyo eza na kati na ye.
Unatafuta kuleta mawazo, sema wewe mwanamke nyamaza, utasema nini?
Olingi opesa likanisi na yo, balobi: "Vanda nye, vanda nye, olingi oloba nini?"
Mwanaume anataka tu yeye mwenyewe mawazo yake ndio yawekwe mbele.
Mobali alingi kaka ye moko likanisi na ye nde ekende liboso.
Mawazo yako anasema mawazo ya kike hayo,
Soki mwasi alingi aloba, alobi: "Ah, makanisi ya basi ezalaka eloko te."
basi anayadharau tu.
Mais amoni yango pamba.
Na hata kama ilikuwa mawazo Mazuri yanapigwa kipasi.
Ata ezalaki makanisi ya malamu, oyo abeti yango mbata.
Kwa sababu ya nini?
Mpo na nini?
Yametoka kwa mwanamke.
Mpo euti na mwasi.
Na hiyo ndio inaendelea kuonekana kwamba wamama kweli wangali wananyanyaswa duniani.
Yango wana nde ezolakisa bamama mingi bazonyokwama na kati ya mokili.
Kwa sababu ni hivyo tu wameonekana kwamba wanaendelea kunyanyaswa kwa mawazo.
Eza bongo kaka bamama bazonyokwama mpo na makanisi.
Wamama wengi wana mawazo mazuri sana kushinda sisi,
Bamama ebele baza na makanisi malamu koleka bamibali,
lakini hawayapatii nafasi zaidi.
mais bazwi place te.
Mama anaweza kuleta wazo fulani
Mama akoki koya na likanisi,
na baba naye akaleta lile lile wazo,
mpe papa aye na likanisi kaka moko kaka,
lakini wanasema wazo la baba, wewe tumesikia mwanaume amesema.
mais bakoloba toyoki yo, mobali alobi toyoki yo.
Lakini mume wangu na mimi nilikuwa nimekuambia hivi.
Mais mobali na nga nayebisaki yo oyo.
Sasa tofauti ya yenye walikuambia huko na yenye nilikwambia iko wapi?
Siko différence ya oyo nga nayebisaki yo na oyo bayebisi yo libanda eza wapi?
Basi nyuma ya hapo anaanza kuleta mambo mengine, anasema wewe haukuwa unasema hivyo.
Après yango akomi koya na makambo mosusu, akomi koyebisa mwasi, yo olobaki boye te.
Wewe hukutaka kuleta, ulikuwa unasema njia yako nyingine nyingine.
Yo bandaki koloba kaka na banzela na yo mosusu, oyakaki na likanisi ya malamu te.
Mwanaume anasemaka ni hivyo, mwanaume anasemaka.
Bamibali nde balobaka, babasi balobaka eloko te.
Hiyo ni esprit nyingine hiyo,
Wana eza esprit mabe,
na sio esprit ya Mungu ambaye ametupa sisi. Hapana.
eza esprit ya Nzambe bapesi biso te.
Mungu alituumba kwa kusema kwamba tuko kiumbe kimoja,
Nzambe akelaki biso, alobi toza ekelamu moko,
tuko viumbe vimoja.
toza ekelamu moko.
Mungu alituumba sawa sawa.
Nzambe asalaki biso elongo kaka biso nyonso ndenge moko.
Eti mbinguni hakutakuwa mwanamke, hakutakuwa mwanaume.
Na lola pakozala mwasi te mpe mobali te.
Sasa wewe unaambia utakuwa nani kwa Mungu?
Yebisa ngai yo kozala nani epai ya Nzambe?
Naambie titre yako utakuwa unaitwa nani?
Yebisa nga kombo na yo, mais titre na yo bakobenga yo nani?
Kama hakutakuwa mwanaume, hakutakuwa mwanamke, sasa unaambia utakuwa nani?
Soki okozala mwasi te obe mobali te, yo kozala na lola okozala nani?
Neno la Mungu linasema kwamba eti sisi tutakuwa wake.
Liloba ya Nzambe elobi biso nyonso tokozala basi ya libala.
Sasa huku tunasema kwamba tunaona kwamba wake ni watu wa chini.
Awa na mokili tozoloba basi eza bato ya se,
Lakini sasa inasema kwamba neno la Mungu linasema kwamba tutakuwa wake.
mais liloba ya Nzambe elobi biso nyonso tokozala basi.
Sasa tunasubiri baba harusi.
Tozozela mobali ya libala.
Baba harusi naye ni nani?
Sikoyo mobali ya libala aza nani?
Sasa anakuja kuoa nani?
Aye kobala nani?
Kumbe tukubali si wote ni wanawake jamani.
Nde yango wana biso nyonso toza basi,
Tuko wanawake.
toza basi.
Mungu atusamehe sana.
Nzambe alimbisa biso.
Lakini hiyo tunaona kwamba Mungu, ndio maana tunasema kila mara Yesu Kristo
Na yango nde tomoni tolobi Yesu Kristu
anapigania zaidi wale ambao wanadharauliwa.
azobunda mingi mpona baoyo bamoneli bango,
Hapiganie yule mtu mwenye yuko na nguvu, hapana.
azobundela mpona baoyo baza na makasi te,
Anapiganiaga wale wenye kudharauliwa.
abundelaka baoyo bamonani kaka pamba na miso ya bato. Amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuanze kutafuta makanzu.
Biso nyonso ifo toluka siko babilamba,
Tutafute makanzu ya mweupe,
toluka barobe ya pembe.
mabibi harusi.
Biso nyonso toza basi ya libala.
Tunasubiri bwana harusi aje kutuchukua.
Aleluya. Tozozela mobali ya libala ya kozwa biso.
Sio hivyo?
Amen. Eza bongo.
Mungu atusamehe sana na Mungu atubariki sana.
Aleluya. Nzambe alimbisa biso mpe Nzambe apambola biso.
Kubali kumheshimu yule ambaye yuko naye,
Ndima kopesa respect mutu oyo oza na ye,
kwa sababu Mungu hana upendeleo.
mpo na Nzambe aza mutu ya kopona te.
Kile kiumbe umekipewa, ulikipewa kwa sababu ya manufaa yako.
Ekelamu oyo Nzambe apesi yo, apesi yo mpona yo moko kaka osepela na ye.
Alikuumbia mwanamke kwa sababu uwe naye kwa manufaa yako,
Akeleli yo mwasi mpona azala mosalisi na yo
kwa shida zako.
mpona mikakatano na yo.
Sasa kwa nini kumdharau?
Mpona nini ozomona mwasi na yo pamba?
Kwa nini kumdharau?
Mpona nini komona ye pamba?
Hapana kudharau kiumbe cha Mungu.
Tika Komona pamba ekelamu ya Nkolo.
Sijui wangapi mnajisikia huru kabisa nyumbani mwenu, mnasikia kwamba hapa mimi naweza kuongea na mume wangu bila kuniambia ninyamaze.
Bamama combien oyo boyokaka boza pepele, ata nalobi nakoki kosolola na mobali na ngai, ayebisaka ngai te navanda nye.
Wala mnaishi maisha ya kusema hapa nikisema nitaenda kuchokoza.
Ube bino nyonso na bandako boza na bomo na mabala oyo soki olobi ata oyo eza malamu, soki nalobi boye bakoyebisa nga vanda nye.
Wala unaishi kama vile unasikia kwamba hii hapa niko hapa, hii ni nyuki, nikitia kidole tu basi napigwa.
Ou bien ozovanda na kati ya libala na yo, olobi oh, soki natii mosapi awa, aa oyo eza nzoi akolia nga.
Au unajisikia nyumbani mwako kama vile mnaishi kama vile kondoo.
Ou bien oyoki na kati ya libala na yo ozovanda lokola oza na meme.
Ni wangapi mnajisikia kabisa mko huru nyumbani mwenu, mnaweza kuchangia mawazo bila kuogopa?
Combien na bandako oyo na bino boyoki boza pepele, bokoki kosalisa na likanisi mpe omoni mobali na yo asimbi yango?
Wala ni watoto wangapi nyumbani mwenu mnasikia na nyinyi kwamba mnaweza kuleta mawazo nyumbani kwenu wazazi wenu wakayasikia?
Bana combien oyo na kati ya baboti na bango bapesaka likanisi mpe baboti na bango bayoki yango?
Wala wazazi wanapita wanasema nyamaza tu mtoto.
Ou bien baboti balobaka yo mwana vanda kaka nye.
Unataka kusema nakwambia nyamaza.
Olingi oloba, bayebisi yo kimia.
Watu wakubwa wako wanaongea unyamazi.
Bamikolo bazosolola, yo vanda kimia.
Wazazi wengi tunaishi.
Baboti ebele baza bongo.
Mzazi hawezi kujua kwamba mtoto naye anaweza kuwa smart.
Moboti akoki kokanisa te mwana na ngai mpe akoki kozala moto ya mayele.
Kitu tunaanza kuogopea watoto tu ni hii kitu hiki wanaita iPhone, telefoni.
Eloko tozobangela bana na biso ezaka batelefone.
Njoo tunaanza kuona kama watoto wako smart.
Nde yango wana tomonaka bana ye na kati ya telefone bayebaka nyonso.
Kwa sababu sisi wazee tulipoishi hatukuishi na simu.
Mpo na biso bapaka tokoli na batelefone te.
Vitu vyote vinakuja ni vipya.
Biloko nyonso ezoya kaka babiloko ya sika.
Sasa hawa watoto wamekomalia humu, wamezaliwa humu.
Sikoyo bana oyo babotami na kati ya batelefone na biloko nyonso ya sika,
Amezaliwa na mwezi mmoja, mama anaanza kumwachia simu.
abotami kaka mwa mama akomi kopesa ye telefone,
Anapiga piga sehemu yote kwenye anapenda
azobeta ya esika nyonso oyo alingi,
na anagundua vitu vingi,
mpe amoni bamakambo ebele
na vingine wanajifunza kwenye shule.
na mosusu bazolakisa bango na baekole.
Sasa wanajua kazi ya simu zaidi kutushinda sisi.
Sikoyo bayebi misala ya telefone koleka biso bamikolo.
Mambo ya data ya internet manini wanavijua zaidi.
Makambo ya badata ya bainternet nyonso bayebi.
Wewe ungali unatafuta hapa kwenye uliweka, yeye anajua tayari sehemu fulani.
Yo ozoluka ape, ye asi ayebi place nyonso makambo oyo batiaka.
Wewe ungali unapiga data na kidole kimoja hivi,
Yo ozobeta data lokola mama Filo na mosapi moko, ye babetaka na
lakini yeye sekunde moja tayari ashafika, barua ilishaenda.
me ye kaka na basekonde mokanda nyonso atondisi.
Na wewe ungali unazunguruka, nitagusa wapi pale, nitafanya nini?
Yo ozotala kaka wapi B ezali, wapi A ezali.
Yeye zamani alishakamalizana maisha.
Ye asi asilisi.
Kwa hiyo tunaona watoto wako smart.
Yango wana nde tomonaka bana na biso baza mayele.
Lakini kuchangia mawazo nyumbani unaona kama anyamaza.
Me mwana soki apesi likanisi, olobi na mwana vanda nye.
Lakini unatafuta kuangalia picha, unatafuta kuituma kwa mtu, nisaidie hapa.
Me soki eloko mosusu oyebisi mwana na yo, yaka osalisa nga awa,
Njoo nisaidie mtoto.
yaka mwana osalisa nga,
Njoo unamuona kama iko smart.
nde omoni aza na mayele mpo na telefone.
Kubali kumsikiliza kwa sababu naye ni Mungu, naye ana mawazo.
Ndima koyoka mwana na yo mpe apesa likanisi oyo aza na yango na kati ya libota.
Mungu alimuumba na mawazo yake.
Nzambe akelaki ye na makanisi na ye.
Na labda kuna siri nyingi anazijua kushinda wewe.
Ntango mosusu aza na biloko ebele ayebi koleka yo mokolo.
Watoto wa leo wanajua wamezishia wote wenye wako duniani.
Bana ya lelo bayebi bamusicien nyonso ya mokili.
Wimbo ungali unaimbwa tu anakuambia ni fulani.
Nzembo kaka ezoyemba, mayebisi yo eza mutu boye.
Sema moya vinywa vishakuwa vigumu nashindwa hata kumsema jina.
Biso minoko ekomi makasi, toyebaka ata koloba kombo te.
Lakini wao walishajua anaitwa sijui wakina nani.
Bango bayebi o nzembo oyo eza mutu boye.
Kila wimbo unakuja wako tayari.
Nzembo nyonso eye kaka baza na yango.
Hiyo ndio dunia ya leo.
Nde mokili ya lelo.
Na ndio maana nataka kukuuliza baba, wewe mwenyewe uko hapa.
Yango wana nalingi natuna papa oza awa,
Je, unajisikia na wewe kuwa huru nyumbani mwako?
yo yoki mpe oza pepele na ndako na yo?
Juu kuna wamama wengine nao nyumbani mwao
Toza na bamama mosusu na bandako na bango
Wanatishi.
bazalaka balion.
Baba hatingiziki.
Mobali aninganaka te.
Nitaenda sehemu hapo. Unaenda wapi?
Nalingi nakende boye, olingi okende wapi?
Nitatafuta kusalimia, unaenda wapi?
Nalingi napesa motu boye mbote wapi?
Rudi nyumbani.
Zonga na ndako, zonga na ndako.
Rudi nyumbani. Baba anachungwa kama vile mbuzi.
Mobali bazobatela ye lokola meme,
Hajisikii kuwa huru.
azoyoka aza pepele te.
Hiyo yote ni kwa sababu ya nini?
Nyonso mpo na nini?
Upendo ni mchache.
Bolingo moke.
Mapenzi ni machache.
Bolingo eza moke na ndako.
Sasa wengine wanayageuza kuwa mapenzi kuwa mengi sana.
Bamosusu basali sikoyo bolingo kozala mingi.
Ndio maana hawapendi waume zao watoke waende nje.
Yango wana balingi bamibali na bango kobima libanda te.
Hapana, sio upendo kuwa mwingi, hapana.
Te, eza bolingo mingi te te.
Unayempenda na anayekupenda huwezi kumshakia,
Oyo olingi na oyo alingi yo, okoki kokanisela ye mabe te, mpe akoki kokanisela yo mabe te,
na hawezi kukushakia na wewe, kwa sababu mnaaminiana
mpo na boza ya kondimelana,
na kila mtu anampenda mwingine.
mpe moko na moko alingi mosusu.
Kuna baba mmoja, kwa sababu alikuwa zaidi na tisha,
Papa moko, mpo na ye azali kobangisa,
mbele aondoke nyumbani, mama alikuwa anamsearch kwanza, anaangalia mifuko yote kama ana pesa.
soki alingi abima na ndako, mwasi na ye abandaki kocontrôler bapoche nyonso soki aza na mbongo.
Anagusa mifuko yote, anajua hapo kuna krona 20
Atali bapoche nyonso, ah, awa okomi oza na 20 francs.
wala ni franga za Mazaire 20.
Soki oza na 20 francs,
Basi no, ondoka basi, hiyo najua nenda naye.
sikoyo nde kende.
Na akirudi ataulizwa ile 20 alifanyisha kazi gani.
Mpe soki azongi, mpe bakotuna ye mbongo wana 20 asalelaki yango nini.
Hiyo baba alikuwa anaishi hivyo.
Papa wana nde ya vie na ye ezalaki bongo.
Na kuna wengine pia mpaka hivyo wangali wanaishi hivyo.
Mpe bamosusu baza kaka na bamabala na bango bongo.
Anapoolewa wala anapooa,
Soki babali ye, soki abali,
kama ni baba ambaye ameoa,
soki papa oyo abali,
mwanamke anamwambia kadi zake zote weka hapa.
mwasi ayebisi ye: pesanga bacarte na nyonso ya banki awa na maboko.
Na kabla anaandika kontra mbele wa uwana, anamwambia sinyia hapa kwamba hautakuwa na kadi.
Avant babala, nayebisi mobali: signe awa, okozala na carte ya banki te.
Anasaini
Mpe mobali asigne,
na kadi pale pale anampa.
mpe carte apesi ye.
Kila kitu anafanya ni mama.
Nyonso mama nde asalaka.
Wengi nao wanaishi.
Mingi baza na kati ya mabala bongo.
Je, unasikia hapa kuna upendo?
Ya solo libala wana oyoki mpasa bolingo
Wala ni mapenzi ya pesa?
ubi eza bolingo ya mbongo?
Hiyo sio mapenzi ya kweli kweli.
Wana eza bolingo ya solosolo te.
Mtu unayempenda huwezi kumnyanyasa mpaka kwa hiyo njia.
Moto oyo olingi ye, okoki kosalela ye mikakatano ya ndenge na ndenge bongo te.
Sasa wewe ambao umepewa kadi, umechukua kadi,
Sikoyo ozwi carte,
unachukua yake na yako,
ozwi ya ye na ya yo, yo motu moko.
wewe mtu mmoja. Sasa naye mwenye anakufanyia control ni nani?
Nani asalelaka yo contrôle?
Si unatumia kisu unapenda,
Yo ozosala nyonso oyo olingi,
lakini yeye mwenye kutumika hawezi kufanya kisa anapenda.
mais oyo asalaka akoki kosala oyo alingi te.
Kama ataenda kununua kwa kitu, ni lazima apite kwa mama amwambie ninahitaji franga fulani.
Soki alingi asomba eloko, faut aleka epai ya mwasi: nalingi mbongo boye.
Eza nini?
Atuni ye: okosala nini?
Walituomba tunapaswa kufanya kitu fulani.
Basengi biso il faut tosala eloko boye na boye.
Ya, nipatie faktire nitalipa.
Na okoya na facture.
Hayo ni maisha.
Wana eza vie.
Sasa upendo uko wapi?
Sikoyo bolingo eza wapi?
Mapenzi yako wapi?
Bolingo eza wapi?
Hiyo ni mapenzi wala ni pesa?
Wana eza bolingo wala konyokola wala kaka bolingo ya mbongo?
Hiyo ni mapenzi ya pesa.
Wana bolingo ya mbongo.
Ndugu zangu, watu wengi wanateseka mwa nchi.
Bandeko na ngai, mingi banyokwami na kati ya mokili.
Wengi wanaishi kwa hiyo shida kama hiyo,
Bato mingi bazofanda na kati ya pasi wana,
na wanahitaji kuokolewa.
mpe basengi kobikisama.
Wanahitaji kusikia maneno ya Mungu
Basengeli koyoka mateya ya Nkolo
ili maneno ya Mungu yawaweke huru.
mpo na liloba ya Nzambe efongola bango.
Hao wangali wanafungwa.
Baza nano ya kokangama.
Wanafungwa na wamama, wengine wanafungwa na wababa.
Bamama bakangi bango, bamosusu bapapa bakangi bango.
Kwa dunia ya leo tunaishi mpaka hivi.
Mokili ya lelo tozobanda kaka bongo.
Hiyo sio upendo.
Wana eza bolingo te.
Watu wanatatua shida ndani ya nyumba kama wana upendo.
Bato bazwaka eyano mpona mikakatano na bango soki baza na bolingo.
Na unajisikia kwamba uko huru.
Mpe okoyoka oza pepele.
Unajisikia kulala na amani.
Okoyoka olali na kimia.
Kwa sababu upendo ndio amri kubwa Mungu ametuachia.
Mpona bolingo nde eza eloko ya makasi oyo Nzambe atikeli biso.
Kwa sababu kama hauna upendo,
Soki oza na bolingo te,
kama ungali unamtesa mtu ambaye unaishi naye hivyo
soki ozonyokola moto oyo ofandi na ye
na unasubiri kwenda mbinguni,
mpe ozozela kokota na lola, na lola kokota te.
mbinguni hauingii. Mungu anakufungia mlango.
Nzambe akangeli yo porte
Kwa sababu ataona kwamba unamtesa yule ambaye unaishi naye.
mpo na yebi ozonyokola moto oyo ofandi na ye.
Yule mtu mnaishi naye anakuombea vibaya.
Motu oyo ofandi na ye azosambela mpo na mabe mpo na yo,
Juu anaona kwamba ananyanyaswa,
mpo amoni ozonyokola ye, azovanda lokola nyama moko boye.
anaishi kama mnyama. Mwisho wake maombi yake yatageuka.
Ntina suka mabondeli na ye ekochange.
Na usishtuke unasikia mtu anaanza kuomba maombi ya kukuua tu, ya kukulaani tu.
Kokamwa te soki oyoki moto akomi kosambela mabondeli mpona kopamela yo mabe,
Kwa sababu unamtesa.
mpona onyokoli ye, mpona onyokoli ye.
Unamtesa. Na ndio maana tunastahili kabisa kuishi kwa amani.
Yango wana esengeli na biso kovanda na kimia.
Ndoa zinaishi kwa amani.
Mabala ifo evanda na kimia.
Zinaishi kwa amani kama kila mmoja anajisikia kupendwa.
Libala ezalaka na kimia soki mutu na mutu ayoki aza na bolingo na kati na ye.
Kama najisikia napendwa, nasikia kwamba naishi na amani ndani yangu.
Soki ayoki balingi ye mpe na kimia, ekozala esengo.
Lakini kama sipendwi, sina amani ndani ya maisha yangu.
Me soki naza na bolingo te, naza na kimia te na kati ya ndako.
Nataka niingilie neno lingine kutaka kusema juu ya kuguswa.
Eloko mosusu eza mpona kosimba.
Kuna njia nyingi za upendo.
Baza banzela mingi ya bolingo
Kuna kuguswa.
mpona kosimbama.
Tunaweza kuonyesha, kuna alama nyingi ambazo zinaonyesha kwamba huyu mtu kweli ananipenda.
Baza banzela mingi ekoki kolakisa motu oyo alingi nga.
Niliwahi kusema juu ya kutoa, yaani umupe yule ambaye unaishi naye kwa kutoa msaada kwake.
Nalobaki kala, kanisa motu oyo ofandi na ye mpona kopesa ye lisalisi.
Niliwahi kusema juu ya kutoa kabisa, juu ya kutoa.
Nalobaki mpona kopesa
Mtu ambaye unaishi naye
motu oyo ofandaka na ye,
unampatia kado kuonyesha kwamba unahakikisha upendo wako kwake.
pesa ye mwa kado mpona kolakisa bolingo na yo epai na ye.
Nikawahi kuongelea hiyo.
Mpe nasolaki mpona yango.
Sasa leo nataka niingilie tena niseme juu ya kuguswa.
Lelo nalingi naloba mpona kosimbama.
Kuguswa ni moja wapo ya upendo.
Kosimbama eza eloko moko ya bolingo.
Na kuna aina tofauti za kuguswa.
Baza ba ndenge mingi mpona kosimbama.
Kuna kuguswa kimwili na kuguswa kiroho.
Baza kosimbama ya nzoto mpe kosimbama ya motema.
Kwa sababu mtu anapokupa mali,
Ere moto apesi yo bozwi,
anapokununulia kakado na kupatia,
ere moto asombeli yo mwa kado apesi yo,
unasikia rohoni mwako wala moyoni mwako kwamba umeguswa.
okoyoka na kati na yo moto wana asimbi motema na yo.
Unaguswa na ule upendo ule mtu.
Okoyoka na kati na yo bolingo ya moto wana esimbi yo.
Kuna kuguswa kwingine, kugusa mtu kimwili.
Baza kosimbama mosusu oyo ya kinzoto.
Kuna mtu ambaye anataka wanapoishi na mwenzake amsikie kwamba anamgusa.
Moto mosusu alingaka soki afandi na moninga, ata baza na kiti, moninga asimba ye na nzoto.
Kuna mtu anajisikia kwamba ninapenda kutembea na mume wangu tukishikana mkono kwa mfano.
Mosusu alingaka ata bakei na nzela, mobali na ye asimbaka ye loboko.
Hapo anajisikia kabisa anapendwa zaidi.
Wana ayoki balingi nga.
Kuna mwingine anasikia kwamba ni kuniuzi.
Mosusu ayoki kaka, ah, tika konyokola nga.
Kuna mtu anataka akae na mtu asikie kwamba amemgusa hata basi kwenye mwili, amtie mkono kwenye kichwa,
Mosusu alingaka kaka avanda ata na moninga na ye, asalaka ye ata massage.
wala asikie kwamba mume wake anamgusa kwenye bega.
Ayoka kaka bazosala ye ata mwa loboko eke na lipeka kaka kosala ye mwa massage.
Huyo atajisikia kwamba mume wangu yuko karibu na haiko karibu nami,
Wana nde akoyoka mobali na nga aza penepene na nga.
na anajisikia kwamba mume wangu ananipenda.
Mpe akoloba mobali na nga alingaka nga.
Wanapokaa wanaangalia TV, akimgusa
Ere bazofanda azotala TV asimbi ye,
anasikia kwamba kabisa mume wangu ananipenda.
wana ayoki mobali na nga alingaka nga.
Sasa kuna shida, kuna mwingine hapendi kuguswa kabisa.
Mosusu alingaka basimba ye ata moke te.
Kuna kuguswa tofauti.
Kosimbama eza différent.
Kuna mwenye anapenda kuguswa kwenye mguu,
Mosusu alingaka basimba ye na lokolo.
kuna mwingine anapenda kushikwa kwenye kichwa,
Mosusu alingi batie maboko na mutu.
kuna mwingine anapenda kuguswa sijui kwenye bega,
Mosusu alingi basimba ye na mapeka.
na ndio anasikia kwamba kabisa anapendwa.
Wana ayoki balingi ye.
Lakini wandugu zetu wengine hapa tunawaona wao wanapenda sana kupigana mabizu.
Tomoni bandeko na biso kaka r na r kaka babizu.
Mabarabarani tunawaona kila siku.
Na babalabala na place nyonso kaka babizu.
Nao kama hawakupata wanasikia kwamba hawapendi.
Bango mpe soki bapesi babizu wana bamoni lokola balingani te.
Na wao hawataki wafanyie ndani ya nyumba, lakini wanataka wafanyie nje, kila watu waone kwamba huyu ni wake.
Bango balingaka kosalela yango na kati ya ndako na bango te, balingaka kaka libanda mpona mutu na mutu ayeba ah, baoyo balingani.
Lakini sisi kama Wakristo hatuwafunzi watu kufanya hivyo, hapana.
Me biso lokola ba chrétien totei te bato basala yango te.
Watu hawaendaki wanalamlana sokoni, hapana.
Bato bakendaka kaka kosimba na nsima na minoko na banzela te.
Hapana, hiyo sio kibibilia, sio neno la Mungu.
Wana eza liloba ya Nzambe te.
Tunajaribu, tunaona watoto wetu
Tomoni bana na biso
anapoenda shule
ere ake na ekole,
unampatia yambi,
opesi ye, oyambi ye,
anakukumbatia na kuambia mama hello, bye.
oyebisi papa bai, mama bai,
Na unamwambia bye, uende vizuri.
yo mpe oyebisi bai, kende malamu.
Anapotoka shuleni pia anakuja anakimbia anakupa yambi,
Mpe auti na ekole aye koyamba yo,
anasikia kwamba anapendwa na wazazi wake.
mpe ayoki bolingo kouta epai na baboti.
Lakini utakuta nyumba zingine
Me okokuta bandako mosusu,
mume anaingia nyumbani
mobali akoti na ndako,
hakuna hata karibu,
ata koyamba ye eza te.
na akipata hata kabahati basi wamwambie karibu nyumbani.
Soki azwi mwa chance nde bayebisa ye boye malamu.
Naye hapa atasikia kabisa, leo mwenzetu kweli ameshika vizuri.
Leo koyoka mwasi oyo na kati ya motema, lelo makambo ekendaki malamu na ndako.
Nimepata hata kukaribishwa nyumbani.
Lelo bayambi nga na ndako vraiment.
Leo kuna kitu.
Lelo baza eloko.
Lakini kuna wengine
Mpe bamosusu
atakuja kushtuka alishakuwa nyumbani tu.
akoya kosituka kaka avandi ye moko na kiti.
Ulishakuwa hapo.
Okomaki
Inatosha hiyo, salamu zimefika.
wana nde mbote esuki kaka wana.
Ulishakuwa hapo, ulisharudia.
Osi okomi, osi ozongi. Eza bongo.
Ni hivyo, nyumba ni nyingi,
Bandako eza mingi, bamikakatano eza ebele.
shida ni nyingi, lakini siamini kwamba baba naye akipata hale kale kayambia ataweza kukasirika,
Nakanisi te soki mobali mpe azwi ka bayambi ye akoki kosilika.
wala mama akipata naye kale kayambia kitaporudia atasikia vibaya kweli.
Ubie mama soki bayambi ye akoyoka mabe.
Siamini hivyo, hapana.
Nandimi te.
Lakini kwa nini tunashindwa kufanya jinsi tunavyofanya kwa watoto wetu, tufanye na sisi kwetu wenyewe?
Mpo na nini tokoki kosala te biso bamikolo lokola ndenge tosalelaka bana na biso te?
Je, ni kuwa na harufu mbaya wala ni sijui? Tuambie vizuri,
Sikoyo biso bamikolo tolumbaka solo mabe obie nini?
tuambiane ukweli kabisa.
Tosolola ya busolo. Baza bato mosusu balingaka kosimba bango lokola bana mike te.
Mimi siamini kwamba Kuna mtu anaweza kukataa kupigwa ya mbiba ndugu na mke wake?
Nayebi te soki moto akoki koboya bayamba ye.
Siamini hivyo, hapana.
Nandimi yango te.
Hiyo yote inatokana na upendo kushuka.
Nyonso wana eutaka bolingo ekiti na mitema.
Upendo unaposhuka, mapenzi yanapokuwa machache,
Bolingo soki eza te, bolingo soki ekomi moke,
ndio watu unakuta wanaishi maisha hivi.
nde okuta bato bafandaka na bandako ka bongo.
Jaribu kwenda safari,
Meka kovoyage,
umalize mwezi mmoja
osala un mois ou bien 2 mois
wala miezi mbili bila kuwa nyumbani,
sana kozala na ndako,
kisha urudi
ozonga sikoyo,
uone kama hautapewa hiyo ya mbili.
otala soki bakoyamba yo te. Eza solo papa, eza bongo.
Sio hivyo? Na kwa nini huikatai? Unasema mimi sipendagi ya mbili.
Mpona nini okoboya jour wana ngai nalingaka bayamba nga te?
Na unapokuwa ndani unapenda ya mbili.
Ele oza na ndako mpe olingaka yango.
Tuache kusema uongo.
Totika kokosa,
Hapana, tuache kusema uongo.
totika kokosa.
Kila mtu anataka atunzwe jamani.
Mutu na mutu alingaka babokola ye.
Hakuna mtu hapendi kutunzwa.
Mutu moko te alingaka o batika ye, batika kobokola ye, aza te o.
Hiyo ndio ukweli.
Wana nde bosolo.
Petro
Pierre,
akatuambia katika tunaposoma katika kitabu cha Petro wa kwanza
soki totali na mokanda 1 Pierre,
3, sijui kama mstari wa ngapi pale, kama 3 kama ni 10, kama mstari wa ngapi pale,
soki otali na 3, 1 Pierre 3, otangi yango,
anatuonyesha juu ya kupenda wake zetu
alakisi mpona kolinga basi na biso
kama viumbe vidogo,
soki bana mike
wala kama viumbe wasivyo kuwa na nguvu,
ubie soki bato oyo baza na makasi te,
na tuwatunze vizuri.
tobokola bango malamu.
Unajua watu wengi wanatafuta vitu vya kuiga,
Oyebi bato mingi bazalaka na makambo oyo ya koyekola,
na tumeumbwa tofauti.
mpe Nzambe akeli biso différent.
Kweli kuna mtu ambaye anapenda apewe massage,
Moto mosusu alingaka basala ye massage
ndio anasikia kwamba anafurahi.
nde akosepela.
Huyo Mungu amemuumba hivyo.
Wana nde Nzambe akeli ye bongo.
Kuna mwingine akipigwa massage anazimia.
Mosusu soki basali ye bamassage, oh, alali.
Atapigwa massage hapo analalamika na anazimia.
Mpe mosusu soki basali ye bamassage akoganga mpe ekomi malade.
Huyo ni hivyo.
Wana bongo.
Sasa kama mtu ameumbwa hivyo,
Soki mutu bakeli ye bongo,
ni lazima mume wake amjue kwamba huyu ni hivi,
il faut mobali na ye ayeba, oh, mwasi na nga soki nasali massage akobela.
wala mke wake ajue kwamba huyu nikigusa kwenye mgongo nimpatie massage anakufa,
Mwasi mpe ayeba soki mobali na nga nakosimba ye na mokongo napesa ye massage akokufa, alimwaka.
anazimia. Kumbe huyo nisiguse hivyo,
Sikoyo ye nakosimba bongo te o.
huyo yuko hivyo.
Wana aza bongo.
Na ni lazima umjue hivyo kwamba yuko hivyo,
Il faut koyeba ye aza bongo.
kwa sababu mmeishi pamoja na mlijuana.
Po boza place moko, il faut boyebana.
Kuna mwingine akiguswa kwenye kichwa
Mosusu soki asimbi ye na mutu,
ndio anasikia kabisa hapo, ndio anasikia na anafika.
ayoki o awa nde nakomi.
Sasa kuna mwingine naye hivyo hapendi.
Mosusu mpe alingi basimba ye na mutu te.
Sasa ni hivyo shida tunakuwa nazo.
Mikakatano toza na yango,
Unataka, kuna vitu tunaviiga kwenye mtandao,
toza na biloko tozoyekola na kati ya ba internet,
tunafuata vitu wengine watu wanafanya,
tozotala makambo mosusu oyo bamosusu basali,
na sisi tunataka tuvilete nyumbani.
mpe biso tolingi tomema yango na bandako na biso.
Sio hivyo.
Eza bongo te.
Sasa unapotaka kuvileta nyumbani,
Ele olingi omema yango na ndako,
sasa yule mwenzako anaanza kuuliza, hii mambo umeitoa wapi?
mosusu akomi kotuna ye makambo oyo euti nango wapi.
Mimi napendaga tu. Unaambia vizuri umeyatoa wapi?
Nga nalingaka yango te, yebisa nga outi na makambo oyo wapi.
Umeishi na mimi miaka yote,
Ovandi na nga bambula oyo nyonso,
hiyo tabia sijawahi kuiona.
bizaleli wana namonaki yango nano te.
Kwa nini mara hiyo inakuja?
Ndenge nini bizaleli oyo eye? Eza solo.
Ameiona sehemu.
Amoni yango na esika.
Ni mambo ya kuiga.
Eza makambo oyo ya koyekola.
Ni mambo ya kuiga ameyaleta.
Eza makambo ya koyekola libanda ye na yango na ndako.
Sasa na inaleta shida ndani ya nyumba.
Mpe ememi mikakatano na ndako.
Tujue kwamba hata magari tunazo magari.
Ata mituka oyo toza na yango,
Mimi na gari ya benzine,
naza na mutuka oyo ya essence,
nina gari ya mazutu, wale nasema diesel.
naza na mutuka ya diesel.
Siwezi kuchukua mafuta ya gari ya diesel niende kuimwagia gari ya benzini.
Nakoki kozwa mazout nakende kotia na mutuka ya benzine te, ya diesel te.
Kisha nafikiri kwamba ile gari itafanya kazi kama inapenda.
Nakanisi mutuka wana diesel ekosala mosala ndenge elingaki te.
Kisha niamini kwamba nitatembeza na hiyo gari nafika kwenye niko naenda.
Mpe nandima oyo nazotambwisa mutuka ti place oyo nazokende te.
Hapana, hiyo imeumbwa ni ya diesel.
Wana basalaki yango mpona diesel.
Na hii gari imeumbwa hiyo ni ya benzini.
Oyo mosusu basalaki yango mpona mazout.
Usichange vitu, hapana.
Kosangisa biloko te.
Kuna nyingine zile ambazo zinatengenezwa zinatembea tu kwenye moto tu.
Mosusu bamituka ekomi kokende kaka na courant.
Hiyo ni ya mpya, magari za mpya ambazo zinakuja.
Wana eza mituka oyo ya sika ekomi kaka na courant kaka.
Sasa sijui kama naenda kamata gari ambayo inatembezwa na moto niende kumwagia ndani benzini.
Nakanisi te soki mutuka oyo ya courant nakotia yango essence.
Hapana, ni gari ziko tofauti.
Ekomi mituka ekomi différent.
Hii inapenda ikisikia kwamba imemwagiwa ndani benzini, inajisikia kwamba inasikia shwari na inaenda vizuri.
Oyo mosusu soki batia yango essence eyoki oh, awa nalie.
Na wamama nao hivyo hivyo tuko nao.
Basi mpe baza kaka bongo ndenge toza na bango.
Huyu anasikia kwamba kabisa mume wangu akinifanyia hiki, nasikia kwamba bwana ananipenda sana.
Oyo ayoki soki mobali na ngai asaleli nga boye, oyo namoni mobali na ngai alingi nga mingi.
Huyu naye anasema mume wangu akifanya hivi nasikia kwamba kabisa ananichukia sana.
Mosusu alobi mobali na ngai soki asali likambo ya boye nayoki ayini nga makasi.
Kwamba sasa kama unataka kuishi kwa mapenzi,
Soki olingi ofanda na libala na kati ya bolingo,
acha tabia ya kuiga.
tika makambo ya koyekola-yekola.
Na acha tabia ya kumlazimisha mtu njia ambayo haipendi.
Mpe tika kotindika mutu banzela oyo mutu alingi yango te.
Kwa sababu hiyo haimbariki, na hiyo mafuta yako unamwaga mafuta mabaya ndani ya hiyo.
Mpo wana ezopambola ye te mpe ezokitisa ye kondima.
Hiyo ni mafuta mabaya unamwanga mgari tofauti.
Wana eza mafuta ya mabe ozobwaka yango na bamituka oyo esengeli na yango te.
Iga mtu ambaye unaishi naye zaidi.
Yekola moto oyo ovandi na ye,
Njoo utajua benzine wale mafuta gani utamwanga ndani ili usikie kwamba nyumbani kuko shwari. Kwa amina.
nde okoyeba mafuta nini okobwaka na kati na ye mpo na oyoka kimia na kati ya ndako. Amen.
Iga mtu ambaye mnakaa naye.
Yekola moto oyo ovandaka na ye.
Nataka nimalize sasa kwa neno la kubusu.
Nalingi nasilisa mpona kopesa babizu,
Kubusu.
mpona kopesa babizu.
Tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora.
Tokotanga na kati ya ba kanda ya
Wimbo Ulio Bora 1, 1 hadi 2.
wimbo ulio bora Cantique de Cantique.
1 hadi 2. Tunaanza 1 1 1 1 hadi 2.
Kitabu cha Sulemani, ndio.
Ya, tusome kwa jina la Yesu.
Ndio.
Wimbo ulio bora wa Sulemani.
Ndio.
Kubusu na anibusu kwa kinywa chake, maana pambaja zako zapita divai.
Ndio.
Amen.
Amen. Eti kubusu na anibusu kwa kinywa chake.
Totangi awa na nzembo Eleki kitoko. Nzembo eleki kitoko elobi kopesa kaka babizu kaka monoko na monoko kaka.
Sasa huyu Sulemani ameandika hiyo wimbo kama jinsi nasema,
Sulemani akomaki mokanda oyo ndenge elobi,
ambao ameandika hii neno la Mungu,
alobi akomi liloba oyo ya Nzambe,
eti kubusu na anibusu kwa kinywa chake.
apesanga bise monoko na monoko.
Sio mimi nimesema, ni neno la Mungu jamani.
Ezanga nde mutu nalobi yango, eza monoko nde liloba ya Nzambe.
Hatukatai watu wasifanye, wasibusiane nyumbani mwao, hapana. Asipige bizuu nyumbani kwake, kwa mke wake, kwa mume wake, hiyo ni kawaida.
Mutu kopesa mobali na ye bisou bien mwasi na ye bisou eza eloko ya malamu.
Lakini sio barabarani, hiyo hatuyaruhusu kabisa.
Eza na balabala te wana tosepeli na yango te.
Ndiyo unaweza kumpiga bizuu kama jinsi neno la Mungu linasema hapa.
Okoki kopesa ye babisous,
Kugusa mtu wala kubusu kunaweza kwa wakati mwingine kubusu kunaweza kuwa kurefu
heure mosusu okoki kopesa ye babisous ya molai
na kubusu kunaweza kuwa kufupi.
mpe ekoki kozala ya mokuse.
Sasa wamama tunapenda watoto wetu kuwabusu kila mara.
Sikoyo bamama topesaka bana na biso babisous place nyonso.
Watoto kama wangali watoto wadogo wanabusiwa kila saa.
Bana ya mike oyo topesaka yango babisous heure nyonso.
Si ni hivyo?
Eza bongo te?
Mnacheza nao papa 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 papa
Tozosakana na bango heure nyonso
na kuwabusu.
mpe kopesa bango babisous.
Na hiyo haitishi, haisemi kitu.
Mpe wana elobi eloko moko te.
Na iko kawaida tu.
Tomoni yango kaka malamu,
Na sasa hata na sisi mababa tunalifanya bila shida.
tosali yango sans problème.
Sasa nani baba mama ambaye anaweza kataa kubusu?
Nani papa oyo akoki koboya bapesa ye bise?
Hakuna.
Aza te.
Lakini tunalifanya
Mais tosali yango,
kwa uficho.
tosali yango na mayele.
Hiyo ni kawaida.
Eza kaka malamu.
Na wababa vivyo hivyo.
Bamibali kaka bongo.
Lakini pamoja na hiyo,
Na bongo
hii ni mojawapo ya kuonyesha kwamba unapendwa.
wana eza kolakisa bolingo.
Hii inaonyesha kwamba mtu huyu ananipenda.
Elakisi moto alingi nga.
Kwa sababu panapo upendo
Place oyo bolingo ezali,
hakuna mikorogano,
mikakatano ezalaka te,
hakuna kitu kilicho kibaya.
eloko ya mabe ezalaka te.
Mama mmoja akaandika kwenye Facebook
Mwasi moko akomi na Facebook:
akasema kwamba mimi niliona kitu kimoja wenzetu wanafanya huko Marekani.
namonaki eloko moko bandeko na biso basalaka na Amerike.
Watu wanalala inakuwa kama wanaleta sijui kama ni dini nyingine kama ni nini.
Bato balali, nayebi te soki bazobenga yango nini, nayebi te.
Unakuta wamama wanalala hapo, wanaweka vichwa kwenye kichwa kingine, wanalala hapo muda mrefu.
Okoyoka bamama balali mutu na mutu mosusu na ntango molai.
Wanalala hivi kabisa, watu kama 30 wote kwenye mstari, wanasongeana sana hivi.
Balali ata 30 personnes, bango nyonso na molongo kaka ba pembeni pembeni.
Wanalala hapo dakika kama ni ngapi, kama ni 20,
Bakolala wana ata 20 minutes, baloki.
wanageuka, wanawafundisha sijui kushirikiana,
Bazolakisa bango ndenge nini bakoki kozala penepene ya moninga.
wanawafundisha kumpenda mwingine.
Bake koyebisa bango ndenge ya kolinga mosusu.
Huyo mama akasema, aseme hii moja mara nimeiona.
Oyo mbala oyo namoni yango
Hey, imenitisha hii moja kweli siwezi kuitika.
ebangisi nga oyo moko nakoki kondima yango te.
Asema mume wangu mwenyewe niko naye.
Mobali na ngai oyo naza na ye,
Akinijongelea tu aweke kinywa chake karibu yangu nasikia kwamba nimfukuze.
soki apusani pembeni na nga na monoko na ye, nalingaka nabenga na ye.
Sasa akifu sasa mtu tu mwingine hivi tu.
Sikoyo moto mosusu
Nikasema mama nisitajibu. Nikasema hiyo ni kawaida kwa, kumbe ni hatari, mume wako ana shida.
Nalobaki nakopesa réponse te, mais nalobi wana eza danger, mais mobali na ye aza na pasi.
Poleni sana kama ni hivyo.
Eza mawa mpo na bango.
Sasa kama hupendi mume wako akujongelee,
Soki olingi mobali na yo asipa kopenda yo
sasa itakuwaje huko ndani nyumbani?
te, sikoyo na ndako ekozala mo.
Nikasema sasa waangalie wengine madini walishaanza kutuletea.
Tala sikoyo bamosusu ba église ekomi koya.
Nikasema pole sana kwa rafiki yangu,
Eza pasi mpona moninga na nga.
kwa sababu naona ana shida kabisa.
Namoni aza na mikakatano na ndako.
Akacheka tu akasema kitu.
Aseki, alobi eloko moko te.
Sasa usikilize hivi.
Sikoyo yoka yango.
Upendo hauna mpaka.
Bolingo ezalaka na ndelo te.
Upendo sio wa pesa.
Bolingo ezalaka ya kozala lokola bato oyo baweleli eloko te.
Sio kupenda pesa, hapana.
Aha. Eza bolingo ya mbongo te.
Ya. Ni upendo wa kweli
Bolingo eza kaka bolingo ya bosolo.
na sio upendo wa unafiki.
Eza bolingo oyo ya kokosa te.
Kumpenda mtu ni kumpenda jinsi alivyo,
Soki olingi mutu, linga ye ndenge azali.
kuanzia chini mpaka kwenye kichwa.
Kobanda na mosapi ya likolo ti na mutu.
Mwili wake ni mwili wako
Nzoto na ye eza nzoto na yo.
na mwili wako ni mwili wake.
Nzoto na ye mpe eza ya yo.
Kama tutaishi na upendo,
Soki tokozala na bolingo,
tujaribu kujongeana
il faut tozala penepene mpe kosolola mpe koyebana.
na kuongea na kuelewana. Hiyo ndio mapenzi.
Wana nde bolingo.
Hiyo ndio mapenzi.
Wana nde bolingo.
Mungu atubariki sana.
Nzambe apambola biso.
Amen.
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 Basi sijui kama kuna maswali.
Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.